Kila mmoja ana uwezo wa kufanikiwa, ila itakutaka ufanye mambo sahihi kila siku ili kufanikiwa. Watu wengi wamekuwa ni waongeaji tu, watakwambia wanataka kufanikiwa, lakini matendo yao hayaendani na mafanikio wanayoyataka. Usiogope. Katika video hii nitakuonyesha mambo ya kuzingatia kuyafanya kila siku ili kupata mafanikio makubwa. Na kama umedhamiria kufanya mabadiliko makubwa kwenye maisha yako, hakikisha kila siku unayafuatisha mambo yote kwa umakini. Namba 1. Amka mapema. Ili kufanya mabadiliko kwenye maisha yako, inakupasa kujenga utaratibu wa kuamka mapema. Hii ni kwa sababu unapoamka mapema, uwezekano ni mkubwa wa kutekeleza mipango yako uliyoipanga katika siku hiyo. Kama umewahi kujiuliza kwa nini umeshindwa kufanya mabadiliko kwenye maisha yako, au kwa nini umeshindwa kutekeleza mipango yako mingi uliyoipanga, mambo yote yanaanzia kwenye kuamka mapema. Hivyo kama kweli una nia ya kupata mafanikio makubwa kwenye mambo mbalimbali, kuanzia sasa usikubali kuipoteza asubuhi yako. Ngoja nikuweke sawa. Si kila mmoja itamlazimu kuamka saa 11 au 12. Lakini kumbuka huwezi kupata mafanikio makubwa kama utaipoteza asubuhi yako. Hivyo angalau amka pamoja na jua linavyochomoza. Hivyo angalia muda wako sahihi wa kuamka mapema ni upi, na anza kuiteka siku yako kwa kutekeleza malengo uliojiwekea. Namba 2. Tumia nguvu ya njaa. Mnyama mwenye njaa ni hatari zaidi kuliko mnyama aliyeshiba. Unapoamka asubuhi, anza kutekeleza mipango yako ya muhimu kabla ya kulijaza tumbo lako. Ukilijaza tumbo lako mapema kabla ya kutimiza mipango yako ya muhimu, mwili wako utakuwa umepata kazi ya kufanya mmeng'enyo wa chakula na kupelekea wewe kuwa mvivu pamoja na kushindwa kutekeleza malengo yako uliojiwekea ndani ya siku hiyo. Hivyo tumia nguvu ya njaa ya kutekeleza kwanza mipango yako yote ya muhimu mara tu baada ya kuamka. Kunywa maji inaruhusiwa ili kuufanya mzunguko wa damu kwenda vizuri pamoja na kurudisha maji yaliyopotea mwilini wakati wa usiku. Baadhi ya mambo unayoweza kuyafanya ndani ya muda huu ni kama vile mazoezi, kusoma kitabu, kuandika au kufanya kazi zako binafsi. Hivyo angalia mambo gani kwako ni muhimu na anza kuyatekeleza mapema mara tu baada ya kuamka. Namba 3. Vuja jasho. Ndani ya siku yako hakikisha unavuja jasho ili kuufanya mwili kuwa mwepesi na kuufanya mzunguko wako wa damu kuwa vizuri. Hivyo fanya mazoezi au tembea tembea kwenye mazingira. Unapotembea tembea kwenye mazingira, si tu kwamba mwili wako utakuwa mwepesi na mzunguko wa damu kwenda vizuri, pia itakupunguzia msongo wa mawazo. Hivyo katika siku yako hakikisha hukosi angalau dakika 30 za kutembea kwenye mazingira. Hii itakuongezea uwezo wako wa kufanya kazi. Namba 4. Kuza ufahamu wako. Hakikisha kila siku unajifunza kitu kipya, pia kuwa na muda wa kutafakari. Hii itakusaidia kuendana na kasi ya ulimwengu, kwani teknolojia inabadilika kila kukicha. Kama tunavyoona kwa nyakati hizi, artificial intelligence inavyoingia kwa kasi ulimwenguni, na watu wameanza kuitumia kurahisisha kazi zao mbalimbali. Sasa hivi kazi ambayo inafanywa na mtu siku nzima inaweza kufanywa na AI ndani ya dakika chache. Hivyo unapokuwa mtu wa kupenda kujifunza, unaweza ukawa mtaalamu wa kutumia mambo kama haya na yakakutengenezea utajiri mkubwa hapo baadaye. Namba 5. Zingatia afya yako. Baada ya kukamilisha mambo ya muhimu, hakikisha unakula vizuri kwa afya. Penda kula vyakula vyenye protini kwa wingi pamoja na kunywa maji safi na salama. Inasaidia pia kutibu vidonda kwa haraka.
Usipende kutumia vilevi au vitu ambavyo vitakuletea madhara kwenye mwili wako. Mafanikio yako yatakuwa hayana maana kama afya yako haitakuwa vizuri. Hivyo jali sana afya yako. Namba 6. Panga ratiba ya siku yako inayofuata. Siku yako inapoelekea kuisha, andika orodha ya mambo utakayoyafanya siku inayofuata. Usiandike orodha ndefu sana ambayo itakushinda kutekeleza. Unaweza ukaandika hata mambo mawili ya muhimu, kisha ukaongezea na mengine ambayo si ya muhimu sana. Na unapoamka asubuhi, anza kutekeleza yale ya muhimu kwanza. Namba 7. Lala mapema. Watu wengi wanajali sana kuamka mapema, ila wanasahau umuhimu wa kulala mapema. Kulala mapema kutawezesha mwili wako kupumzika vyema na itakusaidia kuamka mapema pasipokuwa na uchovu. Vilevile unapopata muda wa kutosha wa kupumzika, itakuwezesha ubongo wako kufanya kazi kwa uzuri na kwa kiwango kikubwa utakapoamka siku inayofuata. Ili kupata usingizi mzuri, hakikisha angalau lisali moja kabla ya kulala unaacha matumizi ya simu au vifaa vingine vya teknolojia. Utumie huo muda kuandika malengo yako ya siku inayofuata. Fanya hivyo hivyo pia unavyoamka. Hakikisha unapoamka asubuhi unautumia ubongo wako kutimiza malengo uliyoyaweka, kwani asubuhi ndio ubongo wako unafanya kazi vizuri zaidi. Hivyo lala mapema ili uamke mapema kwa ajili ya siku inayofuata. Umepata kitu? Tuambie nini unafikiri kwenye maoni. Vile vile usiache kuonyesha upendo kwa kuLike na kuSUBSCRIBE. Hadi wakati mwingine.